Aden Nur, nakuja kwako. Tulipiga kelele hapo nyuma, haukutusikia. Saa hii ndio hii imetoka. So ningependa kuambia Wakenya, imefika wakati hatutabebewa ujinga, hatutabebewa ujinga tena. Tulipiga kelele wakasema hapa hatujui kitu yenye tunafanya. So saa hii ndio hii ilikuwa imepigwa kwa gazeti. Aden Nur, Aden Nur, wewe ndio boss hapo. On Monday nakuambia free, upende usipende, unaenda nyumbani.
Usimwambie.
Ambia mabosi wako kumeumana. Madam Lilian, mahali huko, Madam Lilian, ambia Aden Nur achukue vitu zake aende. KRA imefika saa hii watu wanaibiwa, unaweka pesa yako inaenda, ukiongea unapatikana kwa butu. Mnafikiria sisi ni wajinga? So William Samoei Ruto, William Samoei Ruto hapa KRA hii sijui niorea kama mimi. Aden Nur, Lucy Ng'ang'a, nyinyi ndio mnakula pesa yetu. Tulipiga kelele mkasema watu wa Jacaranda hatujui kitu tunafanya. So on Monday kama Aden Nur atatoka kwa hiyo kiti, tunaenda maandamano.
Mohamed.
Tunaenda maandamano.
Na tunaenda saa ngapi?
Tunaenda maandamano.
Tunaenda saa ngapi?
Tutaenda maandamano.
Tunaenda saa ngapi?
Aden Nur hatukutaki hapo. Wakenya wamechoka.
Aden!
Na nyinyi
Hapa KRA tulipiga kelele, hatukuona mabadiliko.
Lucy Ng'ang'a, stupid.
Unaiba unapea Lucy Ng'ang'a na Mohamed. Mwizi nyinyi.
Lucy Ng'ang'a mwizi.
Waizi nyinyi.
Wanakuanga waizi.
Williams,
Upeleke Kutoro Gini upatane na yule mwanaume anakuruka mateka.
we pia ni ama we ndio Lilian. So Honorable Lilian, Lilian tunakuheshimu. Madam Lilian tunakuheshimu.
Usimheshimu, anakula pesa yetu.
So Lilian, toa Aden Nur hapo.
Fala yeye. Yeye ni fala. Ama tukukujie.
Na anachukua pesa yetu anapeleka Ethiopia.
Weka nuru mimi.
Anachukua pesa yetu anapeleka South Sudan. Hakuna pesa, ameiba yote.
Anachukua pesa anapeleka Ethiopia.
Kumbe akwangi Mkenya original.
Na ana threaten yetu.
Akwangi Mkenya original.
Imefika wakati on Monday,
Yeye ni Mwethiopia.
Maandamano.
on Monday tunaenda maandamano na utaenda.
Maandamano. Lazima.
Nikimaliza Mr. Speaker, hiyo mada yangu moja.
Maliza moshi.
Oh.
Maliza baba.
Leo baba yetu Honorable Raila Amolo Odinga
Maliza. Maliza. Sema. Amolo Odinga. Odinga.
atakuwa live. Kama kwa nyumba yako huna TV, enda kwa hoteli.
Enda kwa hoteli. Enda kwa hoteli.
Uone.
Ama enda kwa nyumba betting.
Betting.
Leo baba anaongea na kina Raila Odinga anasema hiyo ni ukweli.
Direct.
Wako Ethiopia.
Leo baba anaongea
Wakiwa na hao wabunge hao mpaka nani Lamada wako hapo.
kwa TV.
Nani?
So sisi kama wafuasi wa Raila, mimi wacha nitumie, wacha nitoe sisi.
Maana baba wote na wenyewe.
Wacha niongee mimi kama Omosh, mfuasi mkubwa ya Raila Amolo Odinga.
Na Raila Jaka baba.
Wakenya, imefika wakati tusibebewe akili na watu.
Ya mwisho
Tusibebewe akili na watu.
tumekuwa tukibebewa
Tusikubali kukua ngazi ya kupita.
kila siku.
One step ahead.
Tumekataa. Raundi hatutaangalia chama.
Tutachagua kiongozi ule bora,
Kuna kiongozi na chama. Tunasema hivi, hatunakuja mimi ni munini.
Mufasi, Mufasi.
Mimi ni mu.
Mufasi.
mfuasi.
Mimi ni mu.
Mufasi.
Ukabila hama. Enda Uganda ndio kuna kabila, lakini sio Kenya.
Ama Somalia.
Kama una ID, chukua ID.
Kuanzia leo,
Na kama unajua wewe ni mfuasi wangu,
Uniachilie namba sasa.
ati nitusi Raila Amolo Odinga ndio nikufurahishe, wacha kunifuata,
kama venye Nuru Okanga alitusi Raila juzi,
Wewe peleka huko mdomo.
wacha kunifuata.
Wakupiga kibare.
ulitusi
Mimi hata unilete pesa na gunia, eri nikufe maskini, lakini siwezi tusi Raila
Mimi napiganga watu. Cheza wewe.
Raila Amolo Odinga mano wan piny
Amolo. Baba the Son
Agwambo
and the Holy Spirit.
and the only man Teringeni.
Thank you.
Yo hiyo yo hiyo
Leo bunge iko sawa bwana. Iko sawa. Leo bunge iko sawa.
Okabigo koko uo bwana.
Si ukiongea nilikuwa nimesimama tu bado.
Ah, uo mos.
Asante sana Mr.
Wewe kwenda huko
Speaker. Umosi Jakababa 1 hour. Nitaenda kwa mada direct. Oh, Mr. Speaker, kitu ya kwanza huwa nasikia kila mtu akiongea hapa, sijui natembea, sijui nakimbia. Mr. Speaker, mimi ukiona mtu alikuwa DO amekuwa chief na amekuwa na ameingia, nitakupiga leo.
na mzee Okili, mzee Okili
Kuja tukae usiku Achana
nini wewe?
Shida yake inakuanga nini?
maisi. Usiku kaa pole pole.
Wewe umeongea tu kama Omosh amesimama.
Wewe umeongea umeshindwa. Usiku bwana tulia.
Saa hizi ni time ya
Usiku bwana wacha kusumbua.
Na si amepewa nafasi ameongea na. So Mr. Speaker, nimesema ukisikia mtu alikuwa DO amekuwa chief na ameingia kwa serikali, huyo mtu anakuwa na dictator. Mimi kama Omosh si support nakimbia ama natembea. Wacha niende kwa mara direct. Mr. Speaker, nataka kuambia naenda kwa KRA direct.